Kuendelea kuitegea idhaa yako 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa kila siku tunakukumbusha tunakupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 16 mwezi ni Septemba mwaka 2024, dakika nazo zikiwa ni 13 zimetoweka baada ya saa 5. Bila shaka mpenzi msikilizaji, wakati huu tunaingia katika kipindi Dini ya Haki, kipindi ambacho kinakujia kila Jumatatu kuanzia mida ya saa 5 na dakika 15 hivi hadi saa 7. Timu yako saa 6 tachukua mapumziko mafupi ili kuweza kupokea muhtasari wa habari, kisha turejee katika awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki ukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Ismail Ofwale. Somo ya leo ni Jesus was not a Christian. Kwa Kiswahili wanasema Yesu hakuwa Mkristo. Ndio somo siku ya leo. Popote pale ulipo, karibu sana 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 tuweze kujumuika na Sheikh wetu ili tuweze kunufaika na kufaidika vile vile. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran sana kwa kuwa nasi siku ya leo.
Naam.
Karibu sana uweze kutuelimisha inshallah.
Asante, shukran. Naam. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale wana imani tofauti na Uislamu. Alhamdulillah, tunarudisha shukurani kwake Azza wa Jalla siku ya leo ambaye ametujalia tukaweza kuamka na kuendelea na shughuli zetu, kinyume na wale walitarajia kuamka leo, walitarajia kufanya mambo yao, walitarajia kupanua biashara zao, lakini hawakujaliwa kuamka, na hivi twazungumza tayari majina yao yamebadilishwa. Hivi twazungumza hakuna yeyote anayesema fulani anaoshwa au tunaandaa maji ya kumswalia fulani. Wanasema tunaandaa maji ya kumuosha maiti, tunaenda kumswalia maiti, tunaenda kumzika maiti. Yaani jina linapotea pale pale, na baada ya jina kupotea, kilichotangulia kupotea ni amal, yaani mali yako imekusahau ikabaki pale, na wale wanaomboleza wakijiandaa kukusindikiza katika akili zao, wakijua kuwa huyu alikuwa na mihela, tufanye haraka haraka tumzike, turudi tuangalie kila mmoja atachukua ngapi. Mandugu wanafikiria, madada wanafikiria, mke anafikiria, na watoto labda hawana habari, bado wadogo. Kwa hivyo hapa swali ni je, umejiandaa vipi? Pamoja na kuwa unakimbia kimbia mbio za hapa na pale, umejiandaa vipi? Maana siku hiyo na dakika hiyo ikifika, haki yako inabaki nne: kuoshwa, kukafiniwa, kuswaliwa na kuzikwa. Hiyo ikimalizika, watoto hawako na wewe, mke hayuko na wewe, mali haipo na wewe, ila kile ulitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa hai, ukiwa na nguvu zako na ukiwa na imani yako, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anakuonesha mbele ya safari yako. Je, Uko tayari kuoneshwa ulichokifanya mbele ya safari yako ili uweze kutabasamu wakati malaika wanapokea roho yako? Je, umeshajiandaa katika hiyo safari au utasubiria kuwa miongoni mwa wale watasema lau ningerudi ndio ningetoa hii na ningetoa hii na ningetoa hii? Au utakuwa miongoni mwa wale watatamani kurudi ndio wajue kumbe ukiwa hai unafaa kujiandaa katika safari. Alhamdulillah, juhudi zako, afya yako, imani yako, uwezo utakaojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ndio utatangulia na ndio utautizama wema wako huo. Kama utakufaa utatabasamu, kama hautakufaa basi utakwenda umehuzunika, utakwenda umeudhika, utakwenda unalia. Hata wakasoma Yasini milioni 1, wakati huo haitakufaa, wema wako umekatika. Kwa hivyo tunakumbushana hivi sasa, kama haukufanya jana, basi fanya leo au sasa hivi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia uwe miongoni mwa wale watakaoondoka na tabasamu kutokana na wema ambao uliufanya. Hiyo ilikuwa ni kumbusho kwa wacha Mungu ambao wamejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika neema kubwa ya kuitwa Waislamu. Na si Waislamu tu, Waislamu ni miongoni mwa watu. Kwa hivyo baada ya kuwa Muislamu unatakiwa kuwa mu'min, maana mu'min ni daraja unapandishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, wewe ni mtu? Wewe ni Muislamu au wewe ni mu'min? Swali linabaki kwako ili uweze kutafakari inshallah, na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kufaulu na mwisho wako utakuwa mwisho mwema, mwisho wa kutafakari. Na kutokana na kutafakari ni lazima implementation ifuate, na implementation inatakiwa uianze leo ama sasa hivi. Naam. Alhamdulillah, mada kama alivyosema dada yetu ni kuwa Nabii Isa bin Maryam ambaye ni miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna Muislamu ataitwa Muislamu kama anabagua Yesu kuwa si miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika imani ya Uislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ya kwanza tutakayofungua nayo mada katika sura ya 30 aya ya 30. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi uelekeze uso wako, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, Na dini hii ndilo umbile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilowaumbia wanadamu. Yaani dini hii ya Kiislamu ndio umbile la wanadamu na inawafikiana barabara kabisa sawa sawa na umbo la hawa wanadamu. Kwa hakika katika wanadamu wote hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajafahamu kuwa Uislamu huu ndio dini ya haki na ndio umbile letu sisi sote. Ukimwona mwanadamu pua lake limeangalia juu, basi jua hapo ni kasoro, maana wanadamu wote mapua yao yanatizama chini. Na maana ya kutizama chini ni kuwa wewe upende usipende, kwa mchanga utarudi. Pua ni ishara ya uhai wako. Leo mtu akakubana koo au akakushika pua na mdomo, basi ni dakika chache wewe utakuwa haupo tena. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonesha pua letu kuangalia chini, kuashiria kuwa safari yetu tulitoka kwa mchanga na tutarudi kwa mchanga. Ni roho peke yake ambayo itarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kila mmoja anakubaliana na hilo, na ndio Uislamu huo. Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariamu, ni miongoni mwa wanadamu ambao wamejaaliwa kuwa katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mtume mwingine yeyote atakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake yeye ndio final and last prophet of Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja kuconfirm dini waliotangaza manabii wote waliotangulia kuwa Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna watu wakazua mambo yao, wakadai kuwa na wao wamefika kwa Mungu, wakaja na dini yao ambayo hivi sasa twazungumza wanaendesha duniani. Wengi wamesema eti Yesu ndio amekuja na hizo dini, lakini utashangaa in 101 different denomination, which is which? Who can stand firm and confirm to the mankind, to the human being, or to the world that my religion comes from God through Jesus Christ, Son of Mary? Ukiuliza hilo swali utaona wote wanayumbayumba na kila moja anakwenda kulia na mwingine anakwenda kushoto, mwisho wanakuacha umedua. Qur'ani inasema aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika Suratul Maida aya 4, aya 14, samahani, Suratul Maida aya 14, sura ya 5 aya 14, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo, tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa kutoka kwa Mola wao. Waliacha sehemu kubwa yale yaliyotumwa kwao au yale waliokumbushwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa mitume. Walipuuza, wakaacha sehemu kubwa sana. Kwa hivyo tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui na bukdha mpaka siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia siku hiyo waliokuwa wakiyafanya yote. Yaani wewe fanya utakavyofanya, lakini kumbuka kuna siku itafika utaambiwa haya uliyoyafanya haya kutoka kwangu, wala hakuna mtume yeyote aliyesema mfanye haya. Ilikuwa ni vitimbi, vitimbi ambavyo mliona ni sawa kufuata. Manake Ibilisi amesimama wima kuchochea kila kona ya dunia kuhakikisha kila mmoja anaona hilo ni sawa. Kwa hiyo swali ambalo tunauliza leo, swali ambalo limesimama katika mada hii, Yesu hakuwa Mkristo, Yesu hajui Ukristo, wala Yesu hana habari na jambo la kusema Ukristo ni dini. Swali la changamoto, je, wakati Yesu yuko duniani aliingia kanisa lipi ili tujue kuwa hilo kanisa ndio ilikuwa imani yake? Katika makanisa yote yale unaweza kuyataja kwa uwezo wako ukijaliwa. Ilikuwa ni Catholic, Orthodox, Coptic, Anglikana, Jehovah Witness, Seventh Day, Salvation Army, Maximum Miracle, Minimum Miracle au dini ya Akorino, dini ya Msambwa au Legion Maria. Ilikuwa ni ipi? Tupate moja aliingia kwa hilo kanisa. Hilo kanisa lilipatikana Europe, China, India, Arabuni au Afrika. Tukipata jawabu hapo, basi tutajua bila shaka hii dini ipo. Kisha swali linaendelea, kama tutapata moja katika 101, je, zile 100 zitakazosalia zilitoka wapi? Sasa hapo ndipo tunasimama na kusema kuwa Nabii Isa bin Mariam, Yesu mwana wa Mariamu, hakujua jambo lolote kuhusiana na kitu kinaitwa Ukristo au imani inaitwa Ukristo. Hajui wala hakuwa na habari Na akaondoka kama hajui wala kuwa na habari kuwa Ukristo ni dini kutoka kwa Mungu. Andiko la kwanza tunalisoma katika kitabu cha Biblia, sikiliza vizuri, ni kitabu cha Mathayo 10 kuanzia pale mstari wake wa pili. Ushahidi wa kuthibitisha kuwa Yesu mwana wa Mariamu hakuwa Mkristo wala hajui Ukristo, na hizo habari za kusema kuwa Ukristo ni dini basi zinatakiwa zipatikane kwa Bwana Yesu na vitendo vyake na mienendo yake, namna alivyoishi katika maisha yake. Mathayo 12 inasema majina na majina ya hao mitume maswahaba 12 ni haya. Wa kwanza aliitwa Simioni, Simon aliyeitwa Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo wa Zebedayo na Yohana ndugu yake, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo na Simioni Mkananayo na Yuda Iskarioti wa mwisho aliyekuwa msaliti wa Bwana Yesu. Hilo ni andiko la kwanza, ushahidi Yesu hatambui Ukristo. Tembea katika nyumba zote za ibada za ndugu zetu wanajiita Wakristo, utapata pale kuna viongozi wamechanganyika waume kwa wake. Je, Yesu alikuwa mjinga? Hakumweka hata mwanamke mmoja katika maswahaba wake? Jawabu ni kuwa arijal kawamuna ala nisa. Alifuata aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Quran sura ya 4 aya ya 34. Leo hauwezi kusimama mbele ya watu ukatoa ushahidi aliyekupa ruhusa umteue mwanamke kuwa kiongozi katika swala la kumanage au kuendesha mambo ya kanisa. Siyo Yesu aliyosema, na aliyeyaleta haya alikuwa na imani ya kumpinga Bwana Yesu, kuondoa Uislamu wa Bwana Yesu na kusimamisha imani tofauti kinyume na Uislamu. Sikiliza, tuje kwa Nabii Musa alayhi salam, kitabu cha Hesabu, Hesabu 11 mlango wa 11 mstari wake wa 24, mstari wake wa 24, kitabu cha Hesabu. Andiko linasemaje habari za Musa? Nasema Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana Mungu. Na Musa akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema kwa ajili ya ibada. Nabii Musa alayhi salam, nabii wa Mwenyezi Mungu aliyepewa kitabu cha Taurati. Alikuwa na maswahaba 70 au wazee 70. Mwanamke hata moja hayuko. Huo ni ushahidi ambao unakwenda sambamba na Yesu mwana wa Mariamu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja duniani, katika maswahaba wake hakuna swahaba wa kike au hakuna kiongozi wa kike. Na hili jambo lieleweke vizuri, sio eti kwamba tunakataa hakuna majukumu mengine mtoto wa kike anaweza kuyafanya. La. Last week tulipata mtoto wa kike au mama ana sifa, ana daraja tatu kabla ya kumleta baba. Baba anakuwa wanne. Sasa unaweza kuangalia hekima gani iliyotumika pale. Kwa hiyo kama wewe sio mtafiti na msomaji, hauwezi kuelewa hili. Tukirudi masuala mengine, kuna majukumu ya mtoto wa kike, lakini twazungumzia manabii wa Mwenyezi Mungu, namna walivyokuwa wakifanya kazi zao na Uislamu wa hivi sasa. Huwezi kupata mtoto wa kike ni imamu anaendesha ibada ndani ya msikiti, hamna. Na hilo halikufanyika wakati wa Nabii Musa wala wakati wa Yesu mwana wa Mariamu. Tuangalie katika kitabu cha Zakaria, Zakaria 12:12. Kitabu cha Zakaria 12:12 kwa wale wanaandika, tupate faida katika kitabu hicho. Zekaria 12:12. Tusikilize andiko la kitabu hichi linasemaje. Na leo tungekuwa hatuna hiki kitabu cha Biblia, haya yote hatuwezi kuyajua na hatuwezi kufundisha Uislamu wa manabii waliotangulia kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 12:12 kitabu cha Zakaria kinasema, mlango wa 12 mstari wake wa 12, kwa utaratibu wa wale waliongozwa na Roho Mtakatifu. Andiko linasema, nayo nchi itaomboleza kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao katika maombolezi. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao katika kuomboleza. Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao vile vile peke yao. Jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao katika ibada na katika shughuli zote za mwanadamu. Yaani ina maana kuwa hata kwenye maombelezi hamfai kukusanyika kama vile kondoo na mbuzi pamoja, au unavyochanganya maharagwe na mahindi ukiandaa chakula kinaitwa kidheri. Hilo haliruhusiwi. Na labda watu wanaweza fikiria choo ya City Council, public toilet. Nenda shuleni zote, nenda college zote, hata shule ya primary, shule ya msingi, kuna choo ya wanawake kando, watoto wa kike wadogo kando, na wavulana choo yao kando. Mtu mwingine anaweza kutizama akasema, hii ni sheria labda ya City Council. Hapana, hiyo ni sheria ya Mungu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema, ukiwa na watoto tenganisha vyumba, sehemu ya kulala ya wanaume iwe kando na sehemu ya watoto wa kike iwe kando. Sheria ya Mungu hii ilikuwepo tangu jadi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuhuisha na kuitia katika vitendo. Sasa hapa unatakiwa kujua anayekwenda kinyume na hii sheria, Uislamu wa manabii waliotangulia, basi huyu amebuni dini isiyokuwa ya manabii waliotangulia na Yesu mwana wa Mariamu. Yesu mwana wa Mariamu anasema katika kitabu cha Mathayo 5:17 kuwa kwa hakika yeye hakuja kutaungua Taurati wala manabii hadi siku ya kiyama itakaposimama, hakuna yodi moja itakayopungua katika sheria ya Taurati, itabaki vile vile, kwa sababu ni sheria ya Mungu, na ndio tunasema Uislamu kutokana na aya tuliyoisoma ya kwanza tu katika Qur'ani 30:30. Kwa hiyo utapata kila maisha yanapozunguka maumbile ya mwanadamu, wewe umeumbwa na vidole vyako vitano, unashukuru Mungu maana viko vyote na unaona tu ni sawa, hauwezi kutambua tofauti yake. Lakini leo ondoa kidole kimoja katika hizi tano, ondoa moja, ndio utajua kumbe kilikuwa na maana yake. Lakini kwa sababu ziko zote tano, hata kusema alhamdulillah unaghafilika, unasahau. Kwa hiyo maumbile aliyojaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa wanadamu na fikra zao na namna alivyowajalia kazi ya mikono, kazi ya miguu, kazi ya akili ya kufikiria kinyume na hayawani, ndio tunaita Uislamu. Uislamu huu hauwezi kuutambua ni Uislamu kama haujapata mtu wa kukukumbusha na kukufundisha. Watu hawajalifahamu hili. Kumbuka mada ni Nabii Isa, Yesu mwana wa Mariamu, alikuwa Muislamu 100% na wazazi wake wote walikuwa Waislamu na mitume waliotangulia wote walikuwa ni Waislamu, na hakuna dini nyingine iliyokuwepo isipokuwa Uislamu. Na dini yoyote ambayo inatangazwa hivi sasa katika muktadha wa imani haiwezi kushinda imani ya Uislamu, hata wakatangaza mara 100, mara milioni 1 kwa siku. Uislamu unabaki kuwa ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena dini ya haki. Tumwangalie Yesu katika maisha yake yuko duniani. Kitabu cha Luka 4:16 kwa utaratibu wa wale waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu, ikiwa ndio imani ya wale wanajiita Wakristo. Luka mlango wa 4 mstari wake wa 16. Andiko linasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa desturi yake. Swali, sinagogi inapatikana wapi duniani? Sinagogi hii ni msikiti wa Wayahudi uliojengwa na Nabii Suleiman katika zama zake kwa nchi ya Palestine. Kwa hiyo hili swala la kusema Israeli halikuwepo wakati huo, na tutakuja kukonfirm hata map ya duniani ambayo iko recommended na World Geographical Scientist wana confirm kuwa the original map haina jina Israeli. Jina Israeli linapatikana baada ya Second World War walipo kwachua Taurati, Zaburi na Injili, wakabadilisha vitabu hivi vya Mwenyezi Mungu wakiwa na imani ya kuwa wanatengeneza mambo yao, ndio jina hili Israeli lipate nafasi katika maandiko ya vitabu vya Mungu. Kwa hakika andiko tumelisoma limetuambia katika maisha yake Yesu akiwa duniani amefanya ibada yake ndani ya sinagogi, lugha ya Kibrania, lugha aliyozungumza Yesu na mama yake, lugha aliyozungumza Nabii Ibrahim. Sinagogi inapatikana Palestine. Swali, wakati wazee wa Nabii Ibrahimu walipokuwa wanaabudu sanamu, akakabiliana na wao, wakamshika wamchome. Hizo shughuli zilifanyika katika nchi gani? Ilikuwa ni nchi ya Palestine, nchi ya Arabuni, au ukipenda kwa lugha ya rais wanaopenda kutumia wao, Middle East, inajumlisha hizo nchi zote. Kwa hiyo hatujapata challenge yoyote au Mkristo yoyote aliyesimama akatuambia kanisa lipi limepatikana katika Middle East wakati manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwako duniani. Hakujapatikana nabii hata mmoja aliyesimama akajenga kanisa. Na katika historia ambayo tunatumia hivi sasa ndio inatupa habari za kanisa ambalo limepatikana duniani baada ya Yesu mwana wa Mariamu kuondoka duniani. Je, kama Yesu hajui kitu inaitwa kanisa, aliyeleta kanisa alikuwa na lengo gani? Alikuwa na lengo la kuvunja imani ya Bwana Yesu ili aweze kusimamisha imani yake tofauti na ibada aliyoifanya Bwana Yesu. Ibada hiyo ikiwa ni ibada ya kusimamisha, kupwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusema la ilaha illallah Musa Rasulullah, la ilaha illallah Daudi Rasulullah, la ilaha illallah Isa Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hiyo ndio imani ya haki. Imani inatakiwa kila mmoja wetu aweze kukubali na kuifuata. Hii mada ni mfululizo wa pale tulipoanzia kufundisha, na hii yote ni mpangilio wa kumwandaa na kumsaidia ndugu yetu Odhiambo. Unaweza kuangalia ukapata faida kubwa na hikima ya kumfundisha ndugu yetu aweze kufahamu Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hawa manabii wote hawaachani. Hakuna nabii aliyekuja akapinga nabii mwingine, wote wanashirikiana pamoja na wote wanafuata nyayo ile ile moja ya la ilaha illallah Muhammadi Rasulullah, maana huyu ndio nabii wa mwisho. Kwa hiyo hapa tutashirikiana kufundishana ili ndugu zetu hawa waweze kusimama na wajue haki. Tukiwa katika kumalizia, tuna mzee wetu, amiri wetu katika kazi ya dawa, Abu Muhammad, wakishirikiana na mwenzake Sheikh bin Juma, wote wawili wakiwa wanasimama kabisa imara kupongeza kipindi na kuhakikisha kipindi hichi kitaendelea mpaka siku ya mwisho. Tukitoka kwa Abu Muhammad na bin Juma, tunakuja kwa Yusuf Islam Kidhuku Ngwambu akiwa Athi River, Rehema Salim akiwa hapa Kibera, sehemu ya Kibra. Rehema Salim mwanaharakati mkubwa katika kazi hii ya dawa. Kisha tusimsahau Abubakar Isa akiwa Syokimau, huyu ni bwana kutoka sehemu ya Mombasa kule, na kijana wetu ambaye amesimama na sisi anasubiria kuja kuchukua shahada, alisema atakuja kusilimu akiwa sehemu ya Kajiado, anaitwa Lekura Nanana. Anasema kwa hakika ningepata namna ya kuuza mbuzi yangu moja, ningekuja kusapoti kazi ya kuchapisha gazeti letu au barua yetu ya kusambaza ili watu waweze kufahamu Uislamu. Na mwisho pale ni kumalizia na Nuria Lezare akiwa sehemu ya South C, mama yetu Amina Bakari na Ustadh Muhammad akiwa Riruta. Kutokana na tangazo ambalo tulitangaza la Paybill, ni kuwa kazi hiyo tumeianza na tunataka tuanze kuchapisha tauhid, watu wamfahamu Mwenyezi Mungu katika imani ya Kiislamu. Na hivi nazungumza Wednesday tutakuwa tumepata hiyo account number ambayo tutakuwa tukitangaza katika kipindi chetu, lakini atakayenipigia simu on Wednesday bila shaka atakuwa atapata namba, maanake hiyo namba itakuwa iko tayari inshallah. Na nimeshapata printer ambaye atakuwa akifanya kazi hiyo, na hivi sasa tunazungumza ameanza, tukiwa na imani kuwa tuta print the first 1000 copies na tutaweza kusambaza kwa wasiokuwa Waislamu. Tuombe Mwenyezi Mungu atie baraka katika kazi hii, Angalau tuwe miongoni mwa wale watakaopata tabasamu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh wetu Ismail Fwale. Bila shaka mpenzi msikilizaji, dakika ni mbili tu zimesalia kabla kutimia saa 6. Timu hapo saa 6 kamili tutapokea muhtasari wa habari kwa lugha ya Kimombo. Kisha baadaye tutarejea katika awamu ya pili ya kipindi Dini ya Haki Jumatatu ya leo. Popote pale ulipo, usiende mbali.